Cheza, mapepo yatatulia, wazimu utanyamaza. Wakachukua kijana mdogo mzuri mwenye maumbile tamu ya Mungu, wakamleta apige ile gitaa yake vizuri. Akiwa anapiga piga ile roho ikawaka moto, apeleke mkuki adunge, alidunga misi, alidunga ukuta. Haleluya! Nilipotambua hilo, nampenda Yesu. Haleluya! Kwa hivyo ukitambua hilo, hata waende chini ya maji, hata wapae kwa anga, bado Mungu atawaambia hizi sehemu zote ni zangu, na huu mwana ni wa kwangu, na huwezi muondoa kabla sijamuondoa. Haleluya! Kwa hivyo mipango yao itapanguka na Bwana ataweka ya kwake, na ya Mungu ndio itasimama. Patia Yesu makofi unapokaa chini. Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 30, mahali tulipoachia tutazungumza kiasi pia kama siku ile. Napenda tulinde saa, waimbaji tafadhali, mtakapokuja mtakeep saa, manake tuna vitu vya kufanya. Kwa hivyo utakapokuja tutakeep saa. Hii yenye nimetumia ni ya kwangu, na ikipungua nitaondoka tu polepole nikienda. Kwa hivyo nitawasihi yoyote ukikuja, tuwe waangalifu sana na time. Kama Mungu ameruhusu tuangalie time, tutaiangalia, na kama Roho wa Mungu ameshuka pia tutaruhusu. Haleluya. Hakuna vile tutamzima, maana tukimzima hatutasamehewa. Hilo ndio kosa kubwa, kumzuia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ninapenda tutumie kwa wakati vizuri. Nimeona mchungaji mahubiri ilikuwa bado tiririka, lakini kwa sababu ya saa akaachia hapo ili kwamba tuende kwa kipindi kingine. Kwa hivyo Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 30 mstari wa 27, mahali tulipoachia, inasema Mambo ya Nyakati. Hatuko First Peter chapter 2 verse 9, tuko Mambo ya Nyakati. Andikia hapo watu kwa Kiingereza ni ya Mambo ya Nyakati, wale ambao hawaelewi na wale wanaelewa Kiswahili tutasoma. Biblia inasema ndipo makuhani na Walawi wakasimama wakawabariki watu, naye Mungu akasikia, kwa sababu maombi yao yalifika mbinguni, makao yake matakatifu. Wakati ambapo tunaomba, tulijifunza maombi ni mazuri, tuombe vile ambavyo tumeomba asubuhi, kukanusha na kupangua mipango na upanga na kila makusudi ya adui. Tunapofanya maombi, tunafanya maombi tukiwa chini ya mtumishi wa Mungu. Tuheshimu nabii wa Mungu, heshimu mchungaji wako, heshimu watenda kazi wale ambao amechagua, ameweka kwa sababu yako, hao ndio Walawi. Kwa hivyo penda kuheshimu mamlaka yale ambayo inakuongoza, yawe madogo, yawe mtu ambaye hafai pengine machoni pako, lakini machoni pa Mungu amechaguliwa na amewekwa hapo kwa sababu yako wewe na kwa sababu yangu, ili kwamba akaweze kutushauri. Kuna kitu ndani yake ambacho Mungu ameweka ambacho mimi Mungu hajanipa. Kwa hivyo mamlaka yote ambayo inapowekwa na kufanya kazi mahali ambapo unafanya maombi, penda kuyaheshimu. Ukisha waheshimu watu wale, heshimu madhabahu yale ambao unafanyia kazi au yale ambao unaenda kufanya maombi kwayo. Kwa hivyo unapokuja hapa, kuwa mtu ambaye unapenda kuchunguza moyo wako, chunguza maisha yako, chunguza mienendo zako, chunguza nalo waza ni nzuri, nalo panga liko sawa, kile nachofanya kiko sawa na madhabahu. Kisha maombi yako ukishafanya, huyu kuhani watasimama, watakubariki wewe, kwa sababu maombi yako yatakuwa yamefika, lakini unahitaji mtu wa kukubariki. Haleluya. Ninahitaji mtu wa kunibariki. Mimi mara mingi nikikaa bila mtu kuniambia umebarikiwa, bila mtu kuniambia hata kuniombea, mimi huanza kugombana. Naambia mchungaji, hivyo unifanye vizuri. Sasa utaniambia niende kutafuta pasta wangu. Maana kama ni hivi ndio tutaishi, uombeange watu wengine, washike mkono, uwafundishe, na mimi huwezi. Itabidi nitafute pasta wangu. Na nikitafuta pasta wangu, jue nitapenda hata kwenda huko Jumapili sasa. Kwa hivyo inabidi hata mimi ananiombea. Haleluya. Mara mingi yeye huomba ndio tuende kulala. Amen. Kwa hivyo penda kuwa na mtu ambaye ataongea kwa maisha yako, yatafanikiwa. Maombi yenye unaomba ambayo imegwama, ambayo imesimama, ambayo haisongi, yale mahitaji ambayo unaona Na kila kitu kitaenda na kila kitu kitasonga. Amen. Psalms 119 verse 170. Psalms 119. Psalms 119. Wapi? 119 mstari mdogo 170, 170, 119 chapter verse 170. Maombi yangu na yafike mbele zako, niokoe sawasawa na ahadi yako. Bwana asifiwe sana. Maombi tunapoomba tunaitisha msaada. Kwa nini? The time ambayo tunapofanya maombi ni wakati ambapo tumeshindwa, hatuna mtu wa kutuokoa. Pengine umeangalia yule mtu ambaye uliwekea tumaini amekuacha. Mahali penye uliweka tumaini umekataliwa. Kile ambacho unataka kufanya unaona kwamba kimekukataa, hakisongi wala hakifanikiwi. Tunapofanya maombi ni kuitisha msaada wa Bwana ya kwamba uje juu yetu. Na msaada wa Mungu aliye hai tunapouomba Mungu yeye anaachilia, lakini kuna ahadi za Mungu ambazo lazima tuzifate, lazima tuzifanye, tusidanganyane. Haleluya. Kuna vitu ambavyo lazima tukavifanye, tuzingatie. Mungu anasema omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa. Kwa nini? Unapoomba kuna yule atakupea. Unapotafuta kuna yule amewekewa ako nacho chenye atakupatia. Unapobisha kuna mwenye ako ndani ndiye atafungua. Ya kwamba unapoomba maombi peke yake lazima kukuwe na kitu kitasukuma haya maombi ndio yakapate kupenya. Haleluya. Mwandishi anasema, anaandika akisema katika kitabu cha Zaburi, anaandika na kusema maombi yangu na yafike mbele zako. Ni kusihi Mungu. Unaweza omba lakini maombi yako hayaendi mahali. Unaweza omba na maombi yako inaishia hapa. Tuna watu tunaweza omba na maombi yetu hayasongi, hata imtishi Mungu, hata ifanye Mungu kustuka kwa namna yoyote. Haleluya. Kwa hivyo tunapoomba tunamsihi Mungu kuomba msaada Bwana, ya kwamba ninaitisha Bwana, ninaomba maombi yangu yafike mbele zako. Maombi ya hawa majamaa wana wa Israeli yalikuwa yamefika mbinguni kwa makao ya Mungu, lakini walihitaji ile ahadi ama ile nguvu ya kusukuma maombi yao yaonekane kwamba yalifika. Kwa hivyo walihitaji watu wa kusimama na kuwabariki kulingana na ahadi ya Bwana. Maandiko yanasema katika Zaburi 133 ya kwamba tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza wandugu kukaa pamoja katika umoja. Ni kama mafuta yashukao yanatoka juu ya kichwa cha Haruni, yanateremka, yanakuja kwenye mabega, yanakuja kwa vazi lake, yanateremka mpaka chini, kumaanisha mafuta yanaanzia juu yakishuka chini. Kuinuliwa kwa mtu hakutoki mashariki wala magharibi. Kuinuliwa kwetu kunatoka mikononi mwa Kristo. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anapotaka tufanye maombi ama anapopenda tuwasiliane na yeye, maombi yetu yanashuka, lakini kuna sheria na masharti ya kutumika. Ndio maombi yako yaweze kujibiwa. Kuna sheria na masharti ya kutumika. Mwenye kuitisha maombi yake yafike kwa Mungu alikuwa anajua kila anafanya, lakini maandiko yanasema niokoe sawasawa na ahadi zako. Haleluya. Niokoe sawasawa na ahadi zako, maana ulisema nikuite utaitika katika Isaya 55:5. Umeniambia nikuite Bwana, nawe utaitika. Umeniambia nikutafute, maadamu ya kwamba kuna wakati Mungu anaitwa na kuna wakati Mungu anapatikana. Kwa hivyo mtu huyo anaandika akisema niokoe sawasawa na ahadi zako ama ahadi yako. Deliver me, O God. Niokoe Lakini anamsihi Mungu kumwokoa sawa sawa na ahadi. Kuna kitu Mungu aliahidi mahali chenye anafuatilia. Kuna kitu Mungu ameahidi mahali chenye anataka Mungu aweze kufanya. Maana Mungu alimwambia ya kwamba nitakufanyia. Kwa hivyo anapoomba mtu wa Mungu anaomba na kumaanisha akijua kwamba kuna kitu Mungu anafaa kukifanya. Bwana asifiwe sana. Kukitimiliza. Maana Mungu alikuwa amepeana sheria. Alikuwa amepeana sheria, vitu vya kufanya, maagizo, masharti ya watu kufanya. Kwa hivyo alikuwa anaomba kulingana na ahadi ya Mungu, kulingana vile ambavyo Mungu anataka ikafanyike. Kwa hivyo unapofanya maombi, kuwa makini sana. Maombi ambayo ninafanya haya yako sawasawa na ahadi ya Mungu, na niko radhi kutenda kulingana na Mungu. Haleluya. Na hapo utaweza kuona Mungu akifanya kazi. Kwa hivyo tunapoomba, maombi yanahifadhi, yanahifadhi. Tunaomba msaada, maana Mungu, tunapoomba msaada, ule msaada wa Mungu unapokuja kwetu, maombi yanatuhifadhi. Tunapata hifadhi kutoka kwa Bwana, tunapata hifadhi kutoka kwa Mungu, tunapata hifadhi kutoka kwa Kristo. Maana maombi ndiyo yatakuprotect, maombi ndiyo yatakulinda, maombi ndiyo yatakuokoa, maombi ndiyo yatakuponya. Lakini unapoomba, kumbusha Mungu ahadi, kuwa radhi kufanya ahadi za Mungu, kuwa mtu ambaye uko tayari kutimiliza makusudi ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tunapofanya maombi tuwe tayari sana na tuwe makini kufanya kila ambacho Mungu anataka. Psalms 141. Psalms 141. Psalms 141 verse 1 inasema, E Bwana, ninakuita wewe, uje kwangu hima, sikia sauti yangu ninapokuita. Haleluya. Daudi anaandika, anasema maombi anatumana, anaomba mbele za Mungu, anamwambia E Bwana, E Bwana, ninakuita. Maombi ni kumuita Bwana. Maombi ni kumuita Bwana. Maana umeitia miungu nyingine haikuweza. Umeitia vitu vingine havikufaulu. Kuna watu tumeapa mpaka kwa watu waliokufa. Na hapo unasema na kama si mama yangu aliyekufa shosho yangu ule mwenye miaka ile ingine aliyezaa shosho ya shosho yangu, kama hakukufa, hii hali unaapa kwa watu waliokufa. Lakini Daudi anakumbuka jambo moja kwamba nitamuita Bwana. Maombi yangu ni ya kumuita Bwana. Sitaenda kwa maombi kwa sababu nimekasirika. Sitaenda kwa maombi kwa sababu nina uchungu. Sitaenda kwa maombi kwa sababu nina shida. Nitaenda kwa maombi maana ni sababu yangu kumuita Bwana. Ni lazima nikaombe, ni lazima nimuite Bwana. Lazima Mungu akajue kwamba niko. Atajuaje? Kupitia maombi. Haleluya. Kwa hivyo maombi ni kumuita Bwana. Daudi anasema, "E Bwana, ninakuita wewe." Anasema kwamba uje kwangu hima, sikia sauti yangu. Maombi yako unapomuita Bwana, Bwana ndiye anasikiliza sauti yako. Maana sauti yako ndio wewe, sauti yako ndio mahitaji yako, sauti yako ndio hali yako, sauti yako ndio sasa maisha unaotaka. Sauti yako ndio nasikia nasema, paza sauti yako, sema leo leo leo, hakuna mizigo nitabeba, hakuna kaburi nitaingia, hakuna upanga utanikata. Hiyo ni nini? Ni maombi, tunatoa sauti. Haleluya. Kwa hivyo Daudi alipokuwa anaomba na kumuita Bwana, akakumbuka kumwimbia Mungu ya kwamba Mungu asikilize sauti. Sikiliza sauti. Naweza omba na kumbe si wewe. Kuna vitu vingi vinaombeanga ndani ya watu. Kuna mara mingi utasikia mapepo yakisema sisi tunamwambianga aombe. Ile maombi unaombanga kama umejifunika blanketi. Unaomba unaanza katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba usiku ninapoenda kulala, naomba ukuwe na mimi, na nimechoka. Hii mambo ya kuombaombanga kila siku sitaki. Hii nyumba mambo ya kuomba nimekataa, nakanusha hiyo roho kwa hii nyumba. Hiyo si maombi ya Mungu, hiyo si sauti yako sasa. Hiyo ni roho ingine imekuja. Hakuna mtu anaombanga alafu unajipata umeomba vitu hakuna. Ha? Hakuna mtu. Naomba mwenye radi ya Bwana ya roho mroche yenye kumbole hey. Haleluya. Maana hiyo ni shule karibu kila mtu anapitia. Hata kama umekaa tu kwa kitu unaweza omba, kama huyo Mama Rosi anaweza omba hiyo vituko yenye nasema. Huyu Rosi Juma huyu anaweza omba hiyo vituko. Yaani unaanza kuomba na unasema Mungu nimechoka, mambo ya kuombaomba hapa. Unaamka unasema Baba, kwa jina la Yesu ninatubu. Baba pole kwa sababu ya kukosana na kuomba msamaha, kwani wewe ndio nani? Na kuomba msamaha wewe ndio nani? Kwani lazima nikuombe ndio niishi? Toka hapa. Kando situka mtindano na bado umekwama kwa blanketi. Hiyo si sauti yako. Kuna yule ambaye anatoa sauti yake kupitia kwako. Bwana asifiwe sana. Ndiposa mwandishi anasema ya kwamba uje kwangu hima, sikia sauti yangu ninapokuita. Bwana asifiwe sana. Unapofanya maombi mwambie Mungu ni mimi na wewe. Bwana ni mimi ninakuita. Ni mimi. That's why unafanyanga maombi hapa nasema mimi Anne Arita, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba Bwana, sikia maombi yangu. Naomba uniokoe, naomba uje, sikiliza sauti yangu Bwana. Maana ni mimi sasa, si ile roho ya uchovu, si ile roho ya uzembe, si ile roho yenye mimi inanifanya kunicontrol kutoa sauti yangu kwa njia za Mungu. Naweza tolewa sauti yako kwa maombi. Naweza fanya maombi na hakuna Mungu. Naweza fanya maombi unadhani unaomba na kumbe Mungu alienda. Hata Mungu anapanga vile atakuchapa mijeledi. Maana maombi yako inamkera, maombi yako inamshinya. Kwa hivyo unapofanya maombi, fanya maombi ukiwa makini sana. Amen. Fanya maombi ukiwa makini sana. Biblia inasema verse 2, maombi yangu na yafike mbele zako. Kiingereza wasomee waelewe, maana mimi time ni kidogo, kwa hivyo naamini hao watu wote wanasikia Kiingereza, wanasikia Kiswahili, I mean. Wanasikia Kiingereza ndio inaweza tupitako wengine, lakini Kiswahili ni lugha ya taifa ya Kenya.
Let my prayer be counted as incense before you.
Rudia wasikie, maanake sauti masikio yao yafunguke.
Let my prayer be counted as incense before you, and the lifting up of my hands as the evening sacrifice.
Amen. Evening sacrifice. Bwana asifiwe sana. Maombi yangu na yafike mbele zako kama uvumba. Maombi unapoomba yanaenda kwa Mungu ni kama sadaka. Maombi yako ni kama sadaka. Bwana asifiwe sana. That's why mwandishi anasema maombi yangu yafike mbele zako kama uvumba. Inakuja kama uvumba. It's like ni kitu umeweka kwa sahani, kwa shinia kubwa yenye inabebwa, unapanga masahani, vikombe, vijiko, kila kitu. So unapofanya maombi yanapelekwa, yanaenda kama uvumba. Umeweka kuandaa, unayapeleka kuwakilisha mbele ya mwenye unapelekea. Unajua unaweza leta chakula kingine mpaka watu tukaanza kushiba, maana hulie naomba na hulie. Unaweza leta watu chakula mpaka watu wengine wakashangaa, sasa hii chakula tutakula ama hatutakula kwa hii nyumba? Besheni yako unatuletea ni chafu, huku nao tila hotifio. Naletea watu vikombe, vikombe vyenyewe ni chafu, mikebe ya plastic iko na uchafu ndani. Tena unatumwagia maji tukunywe, unashika kikombe na huku juu. Na ni makucha yako mikono, maji yenye inatoka kwa mikono yako ni chafu, nateremka kwa vikombe. Sasa watu wanashangaa tutakunywa ama hatutakunywa? Ndio umeandaa umeleta, lakini vitu zenyewe watu watakula ama watakula. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapofanya maombi, maombi yetu tunaipeleka, tunamuomba Mungu kwamba akubali maombi yetu kama uvumba. Hiyo ni sadaka naipeleka. Ina maana kwamba unapofanya maombi kuwa makini, fanya maombi ambayo inaweza vuta Mungu akakuchukua maombi yako. Usiombe maombi yale Mambo mengine ndani. Omba maombi iliyo safi. Kama ni vita, pigana tu vita vilivyo safi. Haleluya. Usipigane vita kwa sababu una uchungu, unaomba maombi ya hasira, unamwombea Mungu, unamkasirikia, unamfanyia Mungu hasira gani? Mungu amekufanyia nini? Kama ulikosana na mtu, ni wewe na huyo mtu, si Mungu. Ulikosana na ule mtu. Kwa hivyo kama unajua una hasira kali, enda kando kwanza, omba, mwambie Mungu natuliza. Naomba katika kitabu cha Zaburi 14. Beliani ya Bwana, kitabu cha Zaburi 14. Maandiko inasemaje? Ha? Mpumbavu anasema hakuna Mungu kwa sababu ana nini ndani? Ana ujinga, amekuwa na vitu ambavyo havina Mungu ndani. Kuna mstari inasema kwamba hasira inakaa ndani ya moyo mpumbavu. Hasira inakaa ndani ya moyo mpumbavu. Wewe watu wa searching mnafanya polepole, au flow sana au chelewa au bori. Hasira inakaa ndani ya moyo wa mpumbavu. Eno ngozile ena. Hii mstari wewe unaisemanga saa yote. Unasemanga tu na haijakuwa. Search, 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 search. Fanya, fanya haraka. Mmalange bise. Beli amenyasoma muno mstari kuno khandi bakachelewa. Kaba bwangu. Kalanga vizuri hiyo namba ime red. Unaweka hapa ni danger. Ukiona umekala na red, hiyo inamaanisha hapa nikisoma kumelipuka. Haleluya. Kwa hivyo kama bado anatafuta, maombi yangu na yafike mbele zako kama uvumba. Maombi unapoomba, fanya maombi yako kuwa clean. Yawe maombi safi, yanaweza sikika mbele za Bwana. Ni harufu inaweza enda mbele za Mungu. Mwandishi anaandika na kusema ya kwamba maombi yangu na yafike mbele zako kama uvumba. Umepata?
Proverbs 7:9.
7:9, sema kwa Kiswahili, kwa Kiingereza.
Anger lies in the bosom of the fool, or rest in the laps of the fools.
Si mimi najua wewe ni mhubiri, hiyo sauti hata sijui inaenda. Peke sinja hapa na peke sinja loa. Bwana iwe furuku butinyu na bebali.
Anger lies in the bosom of the fools.
Mlienda huko mtakipata. Enga life. Na Kiswahili hujafika. Mwingine Proverbs 17 verse
Ecclesiastes chapter 7 verses 9.
Mhubiri.
Yes, ni Mhubiri.
Ni Mhubiri
Yes, 7:9.
7:9. Magika taweza hado chinga za likosi shukhonya hata. Magika kufuko saba.
Usifanye kuharakisha rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Mhubiri 7:9.
Mhubiri 7:9. Bwana asifiwe sana. Usifanye haraka kukasirika, kwa sababu ukikasirika hasira inakaa ndani ya moyo wa mtu china mpumbavu. Yaani jione tu venye huwa unakasirika, venye unakaa. Maana imeandikwa, si maneno yangu, si mimi sijatusi mtu. Mpumbavu. Mtu mwenye unakasirika dhidi ya seka muswale vyo vikapo vyo busie. Munakasirika, munapiga watoto kwa niaba ya baba kofi pa. Alafu unataka uende uombe. Maombi yako hayatafika kwa Bwana kama uvumba. Kama unasikia una hasira, roho yako imechoka, pata nafasi, enda kwa kona, kaa chini, jifikirie, jirudi. Ambia hasira hautakaa ndani yangu, uchungu hautakaa ndani yangu, uzito hautanitawala, hii roho haitapata nafasi ndani ya maisha yangu. Leo ninakataa. Bwana, ungekuwa umerudi kwa mstari yangu. Wewe hapa tulikuwa tunapita tu. Sasa umeanza kuokoka. Biblia inasema kwamba maombi yangu na yafike mbele zako kama uvumba. Maombi yenye unaona tunaomba hapa, tunaomba maombi na maandiko. Wacha kuomba maombi, tumeambiwa maombi mengi, ukiomba maombi mengi yenye haina maandiko ya Mungu, wewe ni mchawi. Elizabeth, unanipata? Unajua Ungekuwa kachawi kazuri, lakini sasa utachawi kwa Yesu. Amen. Maombi mengi ukiomba yenye haina maandiko ndani, maombi haya inakuwa uchawi. Maana utaomba mpaka uanze kuongea vitu hakuna. Lakini maombi ambayo inaambatana neno la Mungu itaenda na neno la Mungu, yani inaenda na Mungu. Kwa hivyo ina ile permission ya kuweza kukubalika kwa Mungu haraka. Haleluya. Haya maombi yatafika haraka. Maombi ambayo iko na neno la Mungu, kama venye vitabu venye tumejifunza kutoka asubuhi. Unajua kama ulikuja na ukaanza vitabu vya waombezi asubuhi, maombi ambayo tumeanza naye asubuhi imekuwa maombi, ilikuwa ni swali, unajua ulianguka mtihani. Ulikuja kugundua ulianguka mtihani. Wewe utafute Mwakenya kwa huyo ndugu. Lakini naamini Mwakenya ulipewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maombi unapoomba, ukiomba maombi yanaambatana na neno. Kama hii maombi unapoomba, unaomba kweli kama unapitia hali, unapitia tatizo, na unamwambia Mungu, naomba maombi yangu yawe uvumba. Najua mimi ni mdhaifu, najua kwamba Bwana mimi ni mnyonge, lakini Mungu sijaikana imani. Katika Revelation mahali tulisomewa asubuhi, sijaikana imani. Naomba maombi yangu yawe kama uvumba mbele zako, yakubalike Bwana. Hali inayopitia kwenye maisha nimechoka, naomba Mungu niokoe, nitoe hapa mahali niliko. Maombi hayo yatakaa wiki moja, kuna yale yatajibiwa, kuna yale utaona vitu vikianza kutendeka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapofanya maombi, omba maombi. Nataka nikupatie kazi na ndokonanga. Soma hapo mahali tunasoma kwa hii Biblia yako. Ajui. Tuendelee kutoka kwa uvumba, tuende kuinua mikono yangu juu na hii ni Kiswahili, watu wote tuende. Tuende. Ndakhabere mwalimu ta. Khaneba khule mwesi mutsile. Haleluya. Kuinua mikono yangu juu na kuwe kama dhabihu ya jioni. Usome tu hivyo alafu iishe. Twende. Mutemele khumeza wapatie olumenyo wafunje. Sivyo mnanyoroshwa. Maandiko yanasema kwamba kuinua mikono yangu juu na kuwe kama dhabihu ya jioni. Mikono yetu tunaitakasa. Maombi unapoomba, nimekuambia jiangalie, jichunguze, niko sawa na Mungu. Napofanya maombi ni wewe na Mungu. Na kama kuna kitu ambacho Mungu hapendi ni uchafu. Kitu Mungu hapendi ni dhambi. Kitu Mungu hapendi ni makosa. Unapokuja kufanya maombi, omba Mungu, mwambie ninaomba mikono yangu itakasike. Nikiinua hivi vile tunainuanga my father, my father. Najua kuna watu wengine mnainuanga upanga hivi na inatukata sisi. Maana mikono yetu ni michafu, huwa haisababishi panga zetu kuwa sharp. Kwa hivyo kama ingekata adui, anaipiga inakukata wewe mwenyewe. That's why watu wengine tunafanya maombi lakini hakuna kitu kinasalika, hakuna kitu kinapatikana, hakuna kitu kinakuweko, hakuna kitu kinabadilika. Kwa sababu tunafanya maombi lakini mikono yetu ni mibaya. Lakini mwandishi anaandika akisema ya kwamba kuinua mikono yangu juu na kuwe kama dhabihu ya jioni. Bwana, ninapoinua mikono yangu, kuna dhabihu ya jioni, kuna dhabihu ya asubuhi, kuna dhabihu ya mchana. Kwa hivyo anasema akiinua mikono yake juu kuelekea mbinguni, anaomba Mungu Daudi ya kwamba Mungu akaweze kuona dhabihu yake ya mikono kuwa dhabihu ya jioni. Bwana asifiwe sana. Ukikuja hapa Morning Glory ukiinua mikono hivi inabaki. Kama jua linatokezea asubuhi, vile tumeanza maombi ya asubuhi, kufikia jioni Mungu akiangalia bado maombi yako ni dhabihu. Kija kesho unakuja kufanya maombi, Mungu akiangalia kesho jioni anapata bado ni dhabihu. Bwana asifiwe sana. Maombi ya mwenye haki Mungu anavutwa nayo. Maombi ya mtu ambaye ako msafi Mungu anayakaribia. Maombi ya mtu ambaye amejitakasa, haya ni maombi anavuta Mungu, huyu Mungu kukaa ndani ya huyo mtu. Kila wakati Mungu atapenda mawasiliano yako.
Mkawasiliana na yeye vizuri, ukasema huyu anajua kuongea. Kuna mtu mwingine akupigia simu anaanzanga hata salamu ya Mungu hakuna, na kama hakuna hata Bwana asifiwe hamna, anaanza kuongea matope. Hey, hivyo ndio umeona ukae, hiyo ndio ujinga umeona, hiyo kaanga tu hivyo, ni kama anakulaani kwa simu. So hii simu ni vile huwa tunapigia Mungu, ama maombi yetu ni kama kuwasiliana na Mungu. Tunapofanya maombi tuna communicate na Mungu. So maombi yako yanakuwa dhabihu. Mungu akiona missed call yako ama call yako, Mungu anaireceive na anajua mwenye anakuja kuomba maombi yake itabaki kwangu kama sadaka. Bwana asifiwe sana. Maombi yako unapoomba, Mungu anajua huyu mtu ana kitu cha kuniongelesha. Unajua sometimes mtu anaweza kupigia simu, ukiambia mtu pokea, na kureba napokea niongee na nini? Ah, huyu ako na kitu cha kuongea. Mjaona hiyo? Ingine mtu anapiga mpaka unaangalia hivi, unazima. Unazima tu. Kwani sasa huyu ndio kwa shida. Ana kitu cha kuongea. Hivyo ndio wakati mwingi wa Kristo tunafanyanga Mungu. Tunakuja mbele za Mungu nataka kuomba, lakini kitu cha kumweleza Mungu hatuna. Kuna vitu nyingine za kusaidiwa tu na inaisha. Kuna vitu nyingine za kurekebishwa tu na inaisha. Kuna vitu nyingine za kufundishwa tu kwa neno la Mungu na inaisha. Na unachukua hatua mzuri ya kuanza kufanya maombi yaliyo kamili. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati mwingine ukiona unajilazimisha maombi, unajilazimisha, unajilazimisha maombi, unajilazimisha, soma Biblia. Wakati mwingine chukua time, imba, mwabudu Bwana, msifu Mungu. Kutoka hapo ukienda maombi utapata breakthrough. Maana zile nyimbo utaimba zitamtukuza Mungu, zitampamba Mungu. Na kuna wakati unaweza taka kuimba hiyo wimbo, unaimba wimbo ya Mungu, unaanza kuimba nyimbo ya matanga. Wachana na hiyo nyimbo, hiyo sio saa ya nyimbo, anza maombi. Maombi yakikataa, soma Biblia. Bwana asifiwe sana. Ikikataa, tafakari uzuri wa Mungu maishani mwako. Mungu amekutoa wapi? Mungu amekufanyia nini? Mungu kama si wewe ile siku, Mungu kama si wewe kwa ile hali, Mungu kama si wewe kwa ile jambo lisikia ama lilifanyika, mimi ningefanyikaje? Ukianza kufanya hivyo, maombi yatakuja na unaanza kumtukuza Mungu kwa hali zako. Wakati mwingine si wakati wa kwenda mbele za Mungu kulalamika, wakati mwingine ni kwenda mbele za Mungu ni kushukuru. Haleluya. Niliwauliza swali nikasema, mtoto mwenye anakuja kwa kila wakati, mama kitabu yangu imepotea, mama kalamu yangu imepotea, unanunua leo unampea, akirudi anakuja tena fani ndio huyo anakuja jioni na Ethan wanarudi, mama kitabu, mama kiatu yangu, mama sweta ya shule imepotea, mara bagi. Kila siku unanunua unaweka na ule mtoto mwenye anakuja nako na kitabu chenye ulinunua mpaka kimeanza kuzeeka, lakini akija kwako Amos na Beria anaingia kwa nyumba na anaanza, baba asante, nashukuru kwa kitabu mlininunulia, nashukuru kwa uniform niko nayo. Lakini wewe wakati unamuona anashukuru na hiyo uniform iko na mashimo, iko na madirisha, akili yako itakwambia namna gani? Huyu mtoto anafaa nimnunulie. Anatunza kile kidogo ako nacho na anakuwa mwaminifu kwa kile kidogo. Kwa hivyo nimsaidie nione akienda hatua nyingine. Bwana asifiwe sana. Mara mingi tumependa kupigia Mungu kelele. Tunapenda kupigia Mungu kelele. Mungu anashangaa kelele, funga hii mlango inatoka kwa huru watu. Funga. Malaika anafunga mlango yetu. Sababu nyingine tunaomba, nasikia mbingu ni kama kuna mtu amekuja na simenti akasimenti hii mabati. Maombi haiendi mahali. Kwa sababu maombi mengine saa zingine inakuwaga magumu. Mungu anashangaa. Hawa watu hawajawahi kuwa na wakati wa kunishukuru tu. Waje tu hapa wanishukuru. Wanipambe, waniambie Mungu vile nilivyo wa ajabu. Maombi haya ndio yanaobaki dhabihu mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Si maombi yote na ubiyoko. Unaingia hapa, unampenda Mungu, unamwambia Mungu vile alivyo. Bwana, kama si wewe, wewe unafikiria watu wangapi walikufa? Mwenye aliniweza ni mwenye kuniambiwa mbegu yenye ilizalisha mama yangu zilikuwa nyingi zaidi elfu ngapi ama mia ngapi, lakini mimi nikapambana ndani, mimi nikachomoka. Kuna maana, kuna kitu Mungu aliweka ndani yangu. Zile zingine zilienda off, hazina sababu ya kusifu na kushukuru, maana hazikukuja. Lakini mimi mwenye nilikuja na sababu ya kushukuru na nitafute Mungu kwa sababu nilikuja. Haleluya. Kwa hivyo maombi, tunapokuja kuomba, jione kuwa mtu wa maana sana, na unapokuja unakuja kwa baba yako.
Ninakuja mbele za Baba, ninanyenyekea zaidi ya yote, ninashuka Kristo, wewe upungue. Mwimbaji akaimba, napungua wewe uongezeke. Anasema ninapungua nashuka. Mungu, mimi si kitu, mimi ni mavumbi tu, mimi ni kama povu tu inayoyeyuka. Bwana, mimi siko bila wewe. Unamwambia Mungu maneno, unampamba. Siku nyingine unakuja hapa, mtu amekukasirisha, hauongei hali ya ule mtu, hauongei, hausemi hiyo. Hiyo siku umekuja kumshukuru Mungu. In fact, unamshukuru Mungu, unamwambia asante kwa sababu ya kufanya Steve Jotham akalala kanisani. Baba, asante na kushukuru. Unamwambia Mungu wa mbinguni asante, asante kwa sababu ya kufanya fulani akachelewa. Wewe ulikuwa na sababu na yeye. Mungu, nakushukuru kwa maisha yake. Nasema asante kwa kila kitu umenipa. Asante kwa sababu ya mipaka. Asante kwa sababu ya kila kitu. Nakushukuru kwa jirani hata kwa sababu ya kuiba kuku zangu. Mungu, wewe unajua nao utajiri mwingi, na utajiri mkubwa, na utajiri mwingi. Maandiko yanasema tutakopa bali tutakopesha mataifa. Umenipa mali ambayo sikujua na uwezo wa kukopesha mpaka wakachukua wenyewe. Bwana, asante kwa kundi langu, maana linaongezeka. Hakuna Mkristo ataomba hiyo maombi. Aliiba kuku yangu. Kuku zangu, aliyeiba kuku zangu, catch fire, catch fire, afe leo, malizika na kukata na kuua. Mwana wefu, mwana wefu, shukuruko hata kama viatu zimepotea. Za huyu zilipotea, tukaomba tu, tukacheka kwanza. Tulikuwa kwa hii kanisa, zilikuwa pale hapo penye karibu na hiyo ndoo. Silipa, si tuko kwa kesha na silipa zinapotea tu. Hakuna mtu anajua silipa zimeenda wapi. Kidogo silipa zilichukuliwa kwa ulimwengu wa roho, wameenda kufunga miguu yake sasa. Handu ya kana shida kakuja hapa kanisani. Kaende kafungu kasikuja hapa. Tulifanya maombi na sisi tukatoka tukaenda. Tulirudi tukapata silipa zimekuja bila mlango kufunguka. Bwana asifiwe sana. Tuliporudi tulipata silipa zilirudi. Wafuala mnaomba tu. Ulichoma lakini zilirudi. Zilirudi ama nasema uongo? Zikarudi Monday Friday, mchawi akajaribu kuvaa ndani, akarudisha Monday. Slippers zikapatikana hapa. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu nyingine omba, hata mtoto akigonjeka sometimes, acha kukua na headache, acha kupandisha pressure. Mwambie Mungu nashukuru. Asante kwa kunipa mataifa ya ajabu. Bwana, maandiko nasema umebariki uzao wa tumbo langu. Nakushukuru maana watoto wangu wamebarikiwa. Mungu nakushukuru maana watoto wangu ni ishara na miujiza. Hawa watoto wangu ni mishale kwa maadui. Ninawabariki watoto wangu maana watoto wangu wanakuwa vichwa. Hawa watoto watatawala maeneo yote ambayo ilisababisha ukanipa. Na kushukuru kwa hali ya afya yake, hata temperature ipande, ya Kristo ni zaidi. Nainua ya Kristo ndani ya maisha yake. Na mpamba Kristo kwa hali yake. Na muinua kwa hali yote ambayo imeinuka. Kristo wewe tawala. Na huyu mtoto nakukabidhi wewe. Asante kwa uponyaji na kushukuru kwa miujiza, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu namzamisha mwanangu na kumficha. Amen. Shughulika na shughuli zako, anza kuimba, anza kusoma Biblia, anza kufanya kitu kizuri unaweza fanya. Utashangaa chenye Mungu atafanya. Tawe kwa sababu ulisikia mchawi ni shosho, mtoto akianza kuchemuka, sasa roho ya kuku imekuja, roho ya kuku na kukamata. Utafukuza roho ya kuku haitaenda. Mungu anataka umshukuru. Mungu anataka ulete dhabihu ya jioni. Inuwako dhabihu yenye itabakia kwa Bwana ya jioni. Akipita anasikia jirani yake anasifiwa mahali fulani. Ambia jirani, jirani, badilisha mkondo wa maombi. Badilisha njia ya maombi. Badilisha mpendwa. Haleluya. Kwa hivyo na Mungu atafanya vitu vikubwa na vya ajabu. Amen. Kwa hivyo tunapofanya maombi Mungu anavutwa. Tunapofanya maombi Mungu anavutwa. Maombi ya mtu anaomba ya kumaanisha toka ndani ya roho, bila kukuwa na nia mbili, Bila kukua huku na huku, unalenga maombi ni ombi ya kitu fulani. Haya maombi yanamvuta Mungu. Mara mingi Mungu huwa hapati dhabihu kwetu, maanake maombi yetu hayana ile uvuto, ladha, hayana utamu. Na Yesu mwenyewe akasema katika Mathayo ya kwamba ametufanya sisi kuwa chumvi ya ulimwengu. Kwa hivyo kama mimi ni chumvi ya ulimwengu, kwa Mungu mimi ni nani? Mwenyewe anasema amenifanya mimi kuwa Mungu. Mungu amenifanya mimi kuwa Mungu. Na akamwambia mtumishi wake Musa kwamba yeye amemfanya Musa kuwa Mungu kwa Haruni. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba Mungu anataka awe na mtu ambaye ataweza kufanya kazi ile ambayo anataka. In fact, Mungu anapenda mshirika. Mungu anapenda ushirika sana. Luke chapter 1 verse 11. Mungu anapenda ushirika sana. Kwa hivyo ni sisi wenyewe ndio hatujui Mungu anapenda ushirika. Huyu mtu Luke 1:11 Kiingereza anzia 8, soma tu, tutapita pita tu. Tumekisa yangu ikifika tu hivi mimi nachomoka hapa.
Luke 1 verse 8. Now while he was serving as priest before God, when his division was on duty, according to the custom of the priesthood, he was chosen by lot to enter the temple of the Lord and burn incense. Verse 10. And the whole multitude of the people were praying outside at the hour of incense. Verse 11. And there appeared to him an angel of the Lord standing on the right side of the altar of incense. Verse 12. And Zachariah was troubled when he saw him, and fear fell upon him.
13.
Verse 13. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zachariah, for your prayer has been heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call him, or you shall call his name John."
Amen. Kiswahili.
Siku moja ilipokuwa zamu ya kikundi cha Zakaria, yeye akifanya kazi ya ukuhani hekaluni mbele za Mungu, alichaguliwa kwa kura kwa kufuata desturi za ukuhani kuingia hekaluni mwa Bwana ili kufukiza uvumba. Nao wakati wa kufukiza uvumba ulipowadia, wale wote waliokuwa wamekusanyika ili kuabudu walikuja nje wakiomba. Ndipo malaika wa Bwana akiwa amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia uvumba akamtokea Zakaria. Zakaria alipomwona huyo malaika akafadhaika sana, akajawa na hofu. Lakini malaika akamwambia, usiogope Zakaria, usiogope Zakaria, kwa maana Mungu amesikia maombi yako. Mkeo Elizabethi atakuzalia mtoto wa kiume, nawe utamwita jina lake Yohana.
Na utamuita nani? Maombi yanazalisha kitu kilicho halisi. Maombi yanazalisha muujiza wa moyo wako. Maombi yanazalisha tamanio lako. Maombi yanazalisha kile ambacho unakitaka kiwe ndicho ambacho kinapata kukuwepo. Wewe songa juu, ungekuwa umerudi mstari wa 8. Hapo kwa ofisi twende, songa juu 8. Biblia inasema ya kwamba siku moja ilipokuwa zamu ya kikundi cha Zakaria, yeye alifanya kazi ya ukuhani hekaluni mbele za Mungu. Zakaria alikuwa kuhani ambaye alikuwa amechaguliwa pamoja na mkewe Elizabethi. Walikuwa wanafanya kazi kwa nyumba ya Mungu, lakini watu hawa hawakuwa wameweza kufanikiwa kupata mtoto au kupata mwana. Lakini miaka yao ilikuwa imesonga kiasi kwamba walikuwa wameshazeeka, kumaanisha walikuwa wameshafanya kazi ya kufukiza uvumba, kuweza kufanya maombi, kwenda hekaluni na kufanya kila ambacho kinawapasa kufanya kulingana na kazi ambao walikuwa wamepewa. Kwa hivyo walikuwa wanaenda, Zakaria alikuwa anaendanga na kuenda kwa nyumba ya Mungu kufanya kila ambacho Mungu alitaka akakifanya. Kwa hivyo maandiko nasema alichaguliwa kwa kura, kwa kufuata desturi ya ukuhani, kuingia hekaluni mwa Bwana ili kufukiza uvumba. Alichaguliwa. Walipiga kura, wakamchagua, wakaona mtu huyu ndiye anayefaa kwa sababu ya kufanya kazi ya hekaluni, ya kwamba akaweze kuwa Wakati ambapo anatoa dhabihu zake, wakati ambapo amesimama mbele za Mungu, Biblia inasema mstari wa 11, ndipo malaika wa Bwana akiwa amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza uvumba akamtokea Zakaria. Kama Zakaria desturi yake ni kutoa dhabihu na kufukiza uvumba na kufanya Mungu afurahie kukaa kwa madhabahu na kusaidia watu ambao waliokuwa wanakuja pale hekaluni. Yeye ndiye aliyekuwa kuhani wakati ule. Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi ya Mungu kwa kumaanisha hakuwa anaangalia hali yake, hakuwa anajali maisha yake, alijua alishaomba. Kwa hivyo hiyo akaacha, akachukua hatua ya kusonga mbele, asijue kwamba siku moja Mungu atakuja kutokea. Na maombi huwa hayafi, maombi hayafi. Uombe maombi mazuri hayafi, uombe maombi mabaya hayafi. Unapoomba, nimekuambia jihadhari sana na maombi unaomba, yanaweza akakuathiri wewe ama yanaweza akaathiri mtu. Haleluya. Kwa hivyo Zakaria alikuwa alishaomba na akawa yeye anavukiza tu uvumba. Alipokuwa anavukiza uvumba, maandiko yanasema ndipo malaika wa Bwana akiwa amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza uvumba akamtokea Zakaria. Kumaanisha alikuwa anatoanga sadaka, alikuwa anavukiza uvumba, alikuwa anatoa moshi mzuri, na wakati wa Mungu ulikuwa unachemka, masaa ya Mungu yalikuwa yanachemka. Vicheko vya watu vikao kwa Zakaria wakisema huyu ni kuhani, na kwa nini hazalishi? Kwa nini mke wake ni tasa? Kwa nini yuko vile alivyo? Kwa nini hatuoni mabadiliko? Anatuambia Mungu atubariki, mbona huyo Mungu asimtendee? Zakaria alikuwa anaendelea na kazi yake, akawa anaendelea na shughuli zake. Akiwa bado anaendelea, maandiko yanasema ndipo malaika wa